Na ni lazima tutambue kwamba zaka kamili ni asilimia 10 ya kwanza ya mapato ya aina zote. Hili napenda nikueleze kwa sababu kuna watu wengi sana wanatoa asilimia 10 ya zaka yao, wana, kumi ya mapato yao ya mwisho kabisa. Unapotoa mwisho hujamheshimu Mungu. Lazima utambue kwamba Mungu hana shida ya pesa, hana shida ya vitu, ila anataka kuona utii wako na heshima yako. Kwa hiyo usifanye mambo yako alafu baadaye ukatoa ukasema ni asilimia ile ile kweli nimetoa, lakini kumbe heshima haipo pale mbele za Mungu. Malaki 3:9 hadi 12 anasema, ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Napenda uangalie, kuna maneno niliyoweka wino mwingi ambayo ningependa ujifunze kitu kuhusu ujumbe huu ambao wengi wetu tunaufahamu. Napenda ufahamu kwa nini baadhi ya watu hawapokei baraka zinazotokana na utoaji wa zaka. Kwanza kabisa, hawatoi zaka kamili. Kuna watu ambao katika maisha yao hawatoi zaka kamili, kwa badala ya kutoa asilimia ile iliyotakiwa. Kumbuka wenzetu kipindi cha Agano la Kale, kuna mwaka ambao walitoa zaka nyingi zaidi ya asilimia zaidi ya 20 na kitu, na kuna wakati walitoa asilimia 10. Kwa hiyo walikuwa ni watu ambao wanamtii Mungu. Sisi tumeamua tu kuweka kiwango hicho na watu wengi wajielewa maana yake ni nini, kwa nini hatuongezi sisi kama wengine. Na kuna watu wanaochelewesha utoaji wa zaka, anafanya mambo yake mbalimbali alafu anachelewa. Kipindi cha Agano la Kale watu walipochelewa kutoa zaka, waliposhindwa kutoa ile zaka wakaitumia, kuna asilimia waliongeza, na hicho ndio inavyotakiwa pia kuonyesha kwamba ulitakiwa. Vinginevyo kama hutaongeza asilimia baada ya kuchelewesha, kinachotokea ni wewe kuishi maisha ambayo ni ya laana katika maisha yako, ingawa ulitoa zaka. Wanatoa zaka ya baadhi tu ya njia za kipato. Kuna watu wanatoa zaka ya pesa tu, lakini hatoi zaka ya mahindi, hatoi zaka ya baraka mbalimbali ambazo anazopata. Anaweza akapata hata vitenge 10, lakini asitoe kitenge kimoja kama zaka. Yeye anachotoa ni siku anapopata pesa peke yake. Kwa hiyo matokeo yake kuna maeneo ya maisha yake ambayo yanakuwa hayajabarikiwa, yanakuwa hayana mafanikio katika maisha yake, na anajiuliza kwa nini.